Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, showcase boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania. Jukumu langu na lengo langu ni moja siku zote, kukusogezea zile zinazokiki na kutrendi mitandaoni na kumake headline. Yeah, na today nimekuletea habari update kali au habari moja ya matata kuhusiana na msanii Chibu Dangote, Chibu Denga, yani Chibu Denga mwenyewe Diamond Platnumz. Kama tunavyojua mtu mzima Chibu D, Chibu Dangote ni msanii icon kubwa ya Bongo Flava, yani ni msanii mkali Bongo na Afrika nzima. Yani ukimwongelea Diamond Platnumz ni msanii mmoja mgobezi na msanii mkali Afrika nzima, ukiachana na msanii au ukiachana na mchezaji mzuri au mchezaji wa all the time na muongelea Mbwana Samatta, basi utamwacha Diamond Platnumz ni mtu ambaye anaitangaza Afrika Mashariki vizuri na anaitangaza Tanzania ipasavyo. Na kama tunavyojua msimu wa kuelekea Wasafi Festival, mtu mzima Diamond Platnumz atakuwa jukwaa moja na Wizkid, Tiwa Savage na Innoss'B kama tunavyoelewa. Lakini msanii Diamond Platnumz amesema hawezi ingia kwenye Wasafi Festival tarehe 9 bila kuachia chuma au kuachia kigongo kikali ambacho kitatisha na kitameki headline mitandaoni. Na kama tunavyoelewa goma lenyewe nadhani mashabiki wengi mnalijua, na ni goma ambalo linafahamika kwa jina la Baba Lao. Yaani kuna aina nyingi sana za miondoko aliyokuja nao Mondi, amebadilisha miondoko mingi kwenye Baba Lao, ikiwemo kama style fulani za Yope remix zipo mule. Yani kuna style aina nyingi ambazo Mondi au mtu mzima Chibu Dangote ameiga kutoka kwenye remix ya Yope remix aliyofanya na msanii kutoka Congo Innoss'B. Ya ni update kali kuhusiana na msanii Diamond Platnumz kuachia vitu na kufanya kitu ambacho watu wengi leo watafurahi. Anaweza kaachia ngoma muda wowote, basi stay tuned kwenye channel yako pendwa ya Masesyo Online TV. Mimi nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia utakuta.